UNCDF kwa kuona umuhimu wa kuandaa mwongozo wa kitaifa wa uanzishwaji wa usimamizi wa kampuni mahususi za kuendesha na kusimamia miradi ya vitega uchumi vya halmashauri, yani SPV. Serikali ya uchumi ya halmashauri kwa kutumia makampuni, yani Special Purpose Vehicle. Mapato ya serikali yanapoongezeka, hususan kwa mfano yatakapoongezeka mapato ya mamlaka za serikali za mtaa, pale tutakuwa na mapato mengine zaidi ambayo yanaweza kuelekezwa katika shughuli nyingine, kwa maana hizi mamlaka za serikali za mtaa zitakuwa sasa zina uwezo wa kujitegemea. Pia serikali za mtaa zitakuwa na uwezo mkubwa kutoa huduma mbalimbali kwa jamii. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu sana kwa maendeleo ya halmashauri zenyewe, lakini na maendeleo ya nchi yetu. Hivyo ni matarajio yetu kuwa kutakuwa na ushiriki mkubwa katika kujifunza na kutumia uzoefu tulionao ili kufikia malengo ya serikali ya kuziwezesha mamlaka za serikali za mitaa kusimamia miradi ya kimkakati kwa umahiri na utaalamu kwa kutumia kampuni mahususi. Kwa hiyo nishukuru UNCDF kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita ambayo imeendelea kujenga uwezo na kuziwezesha halmashauri kuongeza mapato yake ya ndani, lakini pia kwa kushiriki kamilifu katika kutekeleza mpango wa taifa wa miaka 5 ambao sasa umeingia katika awamu ya tatu, ambao mpango huu wa taifa wa miaka 5 unatekeleza dira ya taifa ya mwaka 2025. Pamoja na kuwepo mwongozo huo, ni muhimu mamlaka za serikali za mitaa zikajengewa uwezo na namna ya kuutumia ili kuhakikisha kuna uelewa wa kutosha wa malengo yaliyokusudiwa.
Tunafahamu kuwepo kwa mwongozo peke yake hakutoshi kufikia malengo tunayotarajia. Ni muhimu watumiaji hususan halmashauri wakaweza kupata mafunzo ya namna ya kutumia mwongozo huu. Hivyo mafunzo haya yanayoanza leo yatatoa fursa kwa timu hii ya kitaifa ya wakufunzi kuelewa mwongozo vizuri na kisha kuweza kupeleka elimu hiyo kwa watumiaji hapo baadaye. UNCDF itaendelea kushirikiana na serikali pamoja na wadau wengine ili kuona namna bora ya kuendelea kutoa mafunzo haya kwa halmashauri kwa kushirikiana na timu hii ambayo itapata mafunzo kuanzia leo.
Hapa mjini Mwanza tuna wataalamu 20 ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Wako wengine wanatoka ofisi ya Rais TAMISEMI, wengine wanatoka Wizara ya Fedha, wengine wanatoka makampuni na mashirika ya serikali kama masoko ya mitaji, kwa ajili ya kuwajengea uwezo hawa wataalamu sasa, ili baada ya kupata haya mafunzo nao wakatoe mafunzo kwa wataalamu wa mikoa na halmashauri. Kwa ujumla wake ni kama kujenga uwezo wa serikali katika kusimamia miradi ya kitega uchumi ambayo ipo imeanzishwa lakini inapata changamoto ya usimamizi, na miradi mipya itakayoanzishwa ili sasa hii miradi iweze kuzalisha mapato.